Tusonge mbele ambapo serikali za kaunti zimetakiwa kuipa juhudi ya utunzi wa mazingira kipaumbele kwa kuweza kuweka sheria mwafaka ya mazingira ili kujukumikia hatua za kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa yake Amunya Joseph Otieno.
Wakizungumza mjini Lumakanda, kaunti ndogo ya Lugari, wakati wa mkutano wa uhamasisho kwa wanachama wa kamati inayoangazia changamoto za mabadiliko ya hali ya anga, David Otieno na Peter Nyongesa kutoka muungano wa kitaifa wa mashirika ya kijamii kuhusu mazingira wamewataka wanachama hao kuhakikisha sheria ya utunzi wa mazingira inatekelezwa hadi mashinani.
Lengo letu ni kuweza kuangalia katiba inasema nini, ama hii sheria, the Climate Change Act ya Kakamega County inasema nini, na inasema nini kuhusu kazi zao kama committee. Na pia hapo awali tulikuwa tumekutana na viongozi wa vijiji na wananchi, tukapitia hii Climate Change Act, wananchi wakatoa maoni yao na tuka develop an amendment bill kwa hii act ya Kakamega County. Jua Tuesday next week County Assembly of Kakamega County tayari imewapatia mwaliko, watakuwa huko ili waweze kuenda kuambia ni nini waliweza mapendekezo gani wako nayo. Hii kamati iko hapa, kazi yao ni kuangalia zile miradi ambazo zinafaa zitekelezwe katika ward yao hapa Lumakanda, zile miradi ambazo zinafaa kama za maji. Unapata climate change imefanya maji imepotea, imeharibu mazingira. Kwa hivyo ni miradi gani ziko hapa ambazo tunaweza kutekeleza ili wananchi wapate maji, wawe na afya mzuri.
Kitu ambayo tumegundua, kamati zetu za climate change walibuniwa, lakini watu hawa hawakuwapatia mafunzo ili kila mwanakamati ajielewe ni nini anafanya, ili sasa sisi tunawafungua macho wajielewe ni sehemu gani ambapo wako.
Mwenyekiti wa muungano huo katika kaunti ndogo ya Lugari, Maureen Lishindu Werunga, anasema kando na masuala ya mazingira, kamati hiyo inalenga kuhakikisha huduma zingine za serikali zinafika mashinani.
Tunataka tu kwamba wananchi wetu wakuwe enlightened not only kwa climate change but hata kwa zile departments zingine, kwa sababu tumerealize kwamba mambo mengi hapa Kakamega County inafanywa kwa county level, so inakuwa ni vigumu sana kwa watu wa mashinani kupata elimu ama kujua ni haswa ni nini wanafaa kuhitaji ama nini wanafaa kufanya. Ndiposa tuko mahali hapa leo tukianza na mambo ya climate change, kuonyesha kwamba wananchi wetu ama community yetu ijue kwamba wako wapi, wanatekeleza mambo magani, majukumu gani kuhusu mambo ya climate change. Wanapofanya kazi yao kama committee, wakuwa wanajua wanafanya gani na ni ofisi gani wataenda, nani atawasaidia. So tunataka tufanye haya na tunaomba kwamba kaunti yetu ya Kakamega itusikize, na hata kwa hizi ma departments zingine kama ya health, kama ya education pia wakuwa wanafika kwa wananchi wa mashinani.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.